Makanisa mengi yanakuwa na migogoro, yanakuwa na chokochoko humo ndani, kwa sababu kwanza watu wengi hawamjui Mungu anayemtumikia, lakini hawajui nafasi Mungu alizowapa. Na siku zote nilikwambia madhabahu ya Mungu ikikosewa heshima, hii madhabahu haiwezi kuachilia nguvu na baraka. Ndio maana mara nyingi sana madhabahu ikiwa na nguvu ya Mungu na watu wakaelewa maana ya madhabahu ni nini, huwezi kukuta kanisa lina migogoro. Lakini watu wengi wakishaingia wanafanya kama kazi za duniani, yani za umo kwenye mataifa. Yani mtu akisha, kuna mahali pengine unakuta kuna mtu akishakuwa mzee wa kanisa huwa hataki kung'ooka. Yani kuna makanisa unafika unakuta mtu amekuwa mzee wa kanisa tangu katoto kanazaliwa mpaka kamekuwa kazee na kenyewe kamezaa, ni mzee wa kanisa. Na si kwamba anachaguliwa na kuwekwa na kuwekwa. Kuna baadhi ya makanisa mtu ameng'ang'ana, akiambiwa muda wako wa kutoka kikatiba umefika, atatoka kwa kishindo, kwa maneno, na kanisani haendi tena. Yaani kuna watu wakishaachishwa nafasi fulani fulani za kanisani na kanisani haendi tena, anabaki na majungu huko mitaani. Unaona kanisa liko hivi. Unaona walinitoa mimi ili wafanye mambo yao. Unaona, yani anafanya kama kazi ya kidunia, yani kama kazi ya mataifa. Mtu kama yule hajui maana ya kazi ya Mungu, hajui maana ya kuwa msaidizi wa kuhani. Na ndio maana kuna wengine huwa wanapeleka laana. Yaani kuna mtu anafikiri anafanya kazi ya Mungu, kumbe anachuma laana. Kwa sababu gani? Kama mtu ni msaidizi wa kuhani, alafu yeye analiingiza kanisa kwenye migogoro, kwenye misukosuko, huyo tunasema ni wakili wa shetani ndani ya kanisa. Yaani mtu anaweza akapewa nafasi kanisani, mkafikiri anamwakilisha Mungu, kumbe yumo humo ndani kama agent, wakala wa shetani. Sababu kila mkipanga mazuri anapangua, mkiweka amani anaweka migogoro, mkisema twende hivi anazuia. Watu wengi wanafikiri huwa shetani anatoka mbali, anatoka kuzimu, anatoka sijui wapi mpaka aje hapa. Huwa shetani anatenda kazi humo humo, maana shetani anatumia mtu. Na ndio maana mtu akishakuwa tu msaidizi wa kuhani, lazima kwanza ajitambue. Hilo ni jambo la msingi mno, lakini awe msafi kiimani. Lakini sivyo tu, lazima ajue ya kwamba hii kazi ni ya Mungu na sio ya mtu, na aifanye kwa ajili ya Mungu na sio wanadamu, na afahamu hajawekwa na mtu. Ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa kiongozi fulani wa idara ndani ya kanisa, hata kama watu wamepiga kura, hujawekwa na watu, umewekwa na Mungu. Bwana asifiwe. Maana kuna wengi wanatafsiri kura vibaya. Kura tafsiri yake ni hii. Kura ni kupata kibali kwa wanadamu. Sasa huwezi kupata kibali kwa wanadamu mpaka Mungu akupitishe. Na Mungu akishakupitisha, yani Mungu akishakukubali, yani Mungu ukishakuwa na kibali mbele za Mungu, yani ukishakuwa tu na kibali mbele za Mungu, Mungu huyo huyo atawaingia wanadamu uwe na kibali kwao. Si mnanielewa watu wa Mungu eh? Yaani Mungu yeye hawezi kukupa, huwezi kuwa na kibali kwa Mungu alafu ukaishia hapo hapo. Maana ukiwa na kibali kwa Mungu alafu kakosa kibali kwa watu unaowaongoza, bado uongozi utakuwa mgumu. Ndio maana Musa alipata kibali kwa Mungu. Akamwambia Mungu, kwako sawa, nimeelewa, nimemaliza. Lakini kwa Waisraeli watanielewaje? Niwaambieje? Mimi na wewe sawa, Mungu nimekuelewa, niko tayari kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Lakini je, mimi wananiona ni mtu wa kawaida sasa, na siwezi kuzungumza maneno mengi kigumizi. Sasa na nikiwaeleza Waisraeli niwaambieje? Mungu akamwambia, wakikuuliza waambie niko ambaye niko. Ukishaambia niko ambaye niko, watajua niko ambaye niko alikuwepo, yupo, anadumu, wanajua ni mimi Mungu. Kwa hiyo Musa akawa na kibali kwa Mungu na kwa Waisraeli. Sasa na wewe ukiona unachaguliwa kuwa mzee wa kanisa au unachaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa wa idara fulani, usifikiri ni yule aliyenyoosha kidole. Yule anatumika ili upate kibali kote kote. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo eh? Sasa kuna watu wanajisahau. Akishafanywa msaidizi wa kuhani anafikiri amewekwa na watu au analinda maslahi ya mtu fulani. Kwenye kanisa huwa maslahi ni moja tu, watu wamjue Bwana Yesu na watu waende mbinguni. Haya mengine yote ni mazidio. Na ndio maana wao watendakazi pamoja na kuhani lazima wawe na zile sifa nilizozieleza. Kwanza, ili madhabahu isiwatapike.
Maana madhabahu ikishamtapika mtu hawezi kusimama kwa jina la Bwana mahali popote akakubalika. Na madhabahu ikishamtapika haishii hapo, madhabahu ya shetani inampokea. Ndio maana mtu anayevuruga kazi ya Mungu, anayecheza na kazi ya Mungu, anayechafua kazi ya Mungu, haishii hapo. Akitoka ataungana na madhabahu ya shetani na ataanza sasa kutangaza mabaya badala ya kutangaza yale mema aliyokuwa anayatangaza humu. Ndio maana lazima wao wasafi kiimani, wajue kazi ni ya Mungu. Lakini pia nilikazia jambo hili, wawe ni watu wasio na makundi, yani makundi makundi ndani ya kanisa. Mchungaji ana watu wake, si mwinjilisti ana watu wake, si mzee fulani ana watu wake, kwaya na watu wao. Yani inakuwa kama genge fulani, sio wateule wa Mungu, sio watakatifu, sio wa Kristo. Na makundi yakishakuwepo ndani ya kanisa haliwezi kwenda. Kanisa linahitaji neno, umoja, amani, furaha na upendo. Maana Mungu hakai mahali penye makundi makundi, unafiki unafiki. Huyu anasema hivi, huyu wakipanga kitu anarudisha nyuma. Na siku zote usijaribu kukwamisha kazi ya madhabahu. Naposema kazi ya madhabahu ni jambo lolote linalohusiana na mambo ya kanisa linaitwa jambo la madhabahu. Watu wengi wanapoharibu jambo la madhabahu, alafu nilipokuwa nasoma Biblia niligundua kitu kimoja kibaya sana, cha ajabu mno. Mtu akitapikwa na madhabahu, akikataliwa na madhabahu, ni wachache sana ambao vizazi vyao vinapona. Yaani mtu akiharibu, ni kama masuala haya ya sadaka hizi kama nilivyofundisha juzi. Mtu akishaharibu habari ya madhabahu ikamtapika, asipokuwa makini, ile laana aliyotoka nayo madhabahuni, ile laana badala ya baraka aliyotoka nayo akaipeleka nyumbani, akicheza mpaka na nyumba yake inapigwa. Ndio maana angalia kuhani Eli, watoto wake Hofni na Phineas waliharibu madhabahuni. Maana wale watoto walikuwa na skendo kama 3-4 hivi. Namba moja, walikuwa wanadharau sadaka za Mungu, walikuwa wanapiga teke sadaka, wanadharau sadaka zinazoletwa kwenye madhabahu. Namba mbili, walikuwa wanafanya uzinzi na wale wanawake watumikao kule madhabahuni, wale walikuwa wanasaidia makuhani. Namba tatu, walikuwa wanakula rushwa huko kwenye madhabahu. Sasa haya ni masomo mapana, walikuwa wanakulaje rushwa, hilo ni somo lingine. Lakini hayo makosa hayo. Lakini sivyo tu, walifika mahali wakawa mpaka hawawajali wale makuhani wengine. Soma Biblia vizuri utaona hayo mambo. Mungu alimlalamikia kuhani Eli, akamwambia, kwa nini ukawaheshimu wanao kuliko mimi? Wanapiga teke. Sasa Mungu akamwambia kuhani Eli, kwa sababu ya vitu viwili. Moja, kudharau madhabahu yangu. Mbili, kwanza kuidharau madhabahu na kunajisi madhabahu na kudharau sadaka zangu zilizo njema ambazo analeta watu wangu Israeli. Naleta pigo ambalo kila atakayesikia sikio litawasha. Alitaja mapigo kadhaa pale, lakini pigo kubwa ambalo niliona ni kubwa mno ni haya. Moja, alimwambia nilitegemea uzao wako uwe wa kikuhani. Yaani wewe baada ya kutoka kuwa kuhani, Hofni na Phineas wawe makuhani, wajukuu wako wawe makuhani mpaka mwisho wa dunia. Lakini kuanzia leo kuhani wa mwisho ni wewe na Hofni na Phineas. Hata kaa atokee kuhani tena kwenye uzao wako. Kwa sababu gani? Ameharibu kwenye madhabahu ya Mungu. Ameharibu yeye mpaka hata kama kulikuwa kutokee na vizazi vya makuhani vikaishia pale. Kwa hiyo amepigwa na uzao wake wote. Lakini pigo la pili ambalo lilikuwa baya sana, aliambiwa katika uzao wako wewe mzee wa mwisho ni wewe mpaka mwisho wa dunia, hata kama katokea mzee kwenye familia yako. Kijana apatapo kuwa mtu mzima, mimi Bwana nitamuua. Kwa hiyo kwa kuhani Eli uzee uliishia kwake. Wengine miaka 20 kanakufa, 30 kanakufa, kamejitahidi sana 35 amekufa. Mwingine sio amefikisha miaka mingapi amekufa. Ukiangalia laana ya kucheza na madhabahu. Lakini angalia, haijaishia pale. Alimwambia watoto wako wawili Hofni na Phineas watakufa ndani ya siku moja. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Sanduku la Bwana limetekwa, wametoka kwenda kulifuatilia, Wakapigwa wakafa wote ndani ya siku moja. Kwa nini? Madhabahu. Haijaishia pale. Moja ya watoto wake alikuwa na mke, yule mke alikuwa mjamzito, akasikia taarifa mbaya. Namba moja, mume amekufa, shemeji amekufa, na hajakaa sawa, sanduku la Bwana limetekwa. Biblia inasema alikuwa katika hali ya kujifungua, wale wakunga wakamwambia jipe moyo, maana umepata mtoto wa kiume. Akamwambia hata huyo mtoto ni kama bure tu, maana ni Ikabodi, yani utukufu wa Mungu umeondoka katika Israeli. Yule mama akajifungua mtoto akafa. Kuhani Eli naye alikuwa anaota jua, mzee mzito mnene, amezeeka, alikuwa ni mtu wa kutoka tu na kuota jua, hawezi tena ile habari ya mikiki mikiki ya kuchukua kondoo, mbuzi na ng'ombe na kuchinja. Akaletewa taarifa, mzee, hali ni mbaya, imekuwaje? Kaambia sanduku la Bwana limetekwa, lakini si hivyo tu, watu wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa wote. Yule baba aliposikia, Biblia inasema akaanguka kinyume nyume, akavunjika shingo, akafa. Kwa hiyo angalia, madhabahu, dhabihu, sadaka ya Mungu iliyo njema imeua mtoto, ikaua mdogo mtu, ikaua baba, ikaua na mwali asiyekuwa na hatia, maana ameolewa tu kwenye ile familia. Na ndio maana wengi waliocheza na madhabahu, angalia hata watu waliokuwa wanapambana na wachungaji wao, pambana na wainjilisti wao kwenye makanisa, pambana, wengine na viburi na jeuri, na wengine mpaka wanatukana madhabahu. Fuatilia vizazi vyao utaona, yaani ile laana inaenda mpaka vizazi vinne. Ndio maana hata kuna maeneo sitaki niyataje sana, waliowahi kuua wamisionari wakamwaga damu. Angalia yale maeneo yamedumaa, lakini fuatilia makanisa yote ambayo yamewahi kupiga watumishi wao kwenye madhabahu, angalia yamedumaa. Alafu hata watu hawana zile baraka, kwa sababu madhabahu imebeba hatima ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu akifa lazima kwanza aende madhabahuni. Na ndio maana hawa watendakazi pamoja na kuhani wao ndio wanaotakiwa kuhakikisha kwamba amani inakuwepo ndani ya kanisa na makundi makundi yale, kama kumetokea shida wakae kikao wapatane. Na ndio maana ili ujue mambo ya madhabahuni yana siri ya ajabu, mpaka siku unakufa utasikia kuna mtu ameshtakiwa kwamba amekula sadaka au ameiba sadaka. Milele. Utaenda mahakamani ukasikia Mheshimiwa Hakimu, tunamleta huyu maana amekula sadaka, huyu tulimfanya kuwa mhasibu wa kanisa, amekula shilingi milioni 1, kwa hiyo ameiba, tunamshtaki. Mahakama yenyewe itawaambia. Lakini watumishi, naomba ili mkalimalize humo humo. Kwa sababu gani? Sadaka inahusu madhabahu. Soma historia ya Biblia, kuna watu waliiba vitu vya madhabahuni, dhahabu na nini, alafu wakajificha. Mungu akamwambia Musa, wala usihangaike sana, ni fulani na fulani na fulani. Wakaitwa wote, wakakatwa katwa, chinjwa vipande saba saba, tupa kule. Mungu akamwambia hawa wameingia ndani madhabahuni. Na ndio maana watu wengi wanaoiba hata makanisani, unakuta watu wanavunja kanisa, wanaingia huko, wanaiba, wanaondoka. Fuatilia, wengi wanakuwa vichaa. Kwa sababu gani? Ukishaingia madhabahuni umemuingilia Mungu mwenyewe. Lakini sifa ya mwisho nilikazia jana, wawe ni watu wanaompenda Mungu na neno la Mungu. Hii ni ya muhimu mno. Yaani hawa watendakazi pamoja na kuhani lazima wapende neno, wapende maombi, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana asifiwe. Leo ni tuendelee hatua nyingine kidogo. Labda tusome mistari michache katika Agano Jipya, alafu nitaingia hatua nyingine ili Mungu akitupa neema kuanzia kesho nitaje hizi madhabahu kadhaa. Katika kitabu cha Mathayo, Yesu anafundisha thamani na nguvu ya madhabahu. Mathayo sura ya 5. Yesu anafundisha thamani ya madhabahu na nguvu ya madhabahu. Ndio maana akakwambia ukimjua Mungu utaijua madhabahu yake, na ukijua madhabahu ya Mungu utamjua Mungu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23. Yesu anasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni, basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Sasa hapa thamani ya madhabahu iko wapi? Inaonyesha hivi, usipite madhabahuni kama una kinyongo. Usipite madhabahuni kama hujapatana na jirani yako. Kwa sababu gani? Madhabahuni pa Mungu ni mahali patakatifu. Ni patakatifu kwa sababu kwenye madhabahu kinachofanyika ni mambo ya ibada ya Mungu tu. Yesu hapa anasema kama una sadaka yako, sio tu masuala ya ushirika wa kushiriki meza ya Bwana. Anazungumza kwa habari ya sadaka. Maana kuna wengine wanajua wameshafika mahali mpaka hata kushiriki meza ya Bwana anajua kabisa nilichokifanya jana na ushirikina na nini, na anapita madhabahuni. Sasa uko mbali sana. Anazungumza tu kwa habari ya sadaka tu ile ya kila Jumapili ya ibada. Anasema ukishakuwa na sadaka yako alafu hujapatana na ndugu yako, anasema ukafika ukajua ni saa ya kuiweka sadaka yangu madhabahuni. Anasema ukijua kuna mwenzako yuko hapo hujapata naye, anasema chukua hiyo sadaka yako iweke kwanza hapa, patana na ndugu yako, alafu ukishamaliza njoo chukua sadaka yako peleka pale madhabahuni. Anaonyesha ya kwamba madhabahu ni ya thamani, ina nguvu katika ulimwengu wa roho kiasi kwamba haitakiwi hata uwe na vitu moyoni. Sio umetoka umetukanana umo umefanyaje, unakuja tu unaingia madhabahuni moja kwa moja, au unakuja unatoa sadaka, hujatubu, hujatengeneza na mtu wako. Na hiyo ndio inaitwa ibada ya rohoni, ya kwamba Mungu anawatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli ni kujichuja, kujikagua, ya kwamba moyoni mwangu niko vizuri, sipatani na jirani yangu. Huu ni mwaka wa pili. Je, ni Ukristo huo? Sisalimiani na jirani yangu. Ni wokovu huo? Mimi na mama yangu hatupatani, ndio wokovu huo? Mimi na baba yangu hatupatani, baba yangu nikimwona najisikia vibaya kwa sababu nimesikia alinitelekeza, aliniacha. Je, huo ndio Ukristo wa kutokusamehe? Anasema ukiwa na sadaka, haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Anasema ukiwa na sadaka ukaja madhabahuni, anasema alafu baadaye ukakumbuka una shida na mtu, patana naye. Bwana asifiwe. Alafu hapa nifafanue hivi, ukijua mna mtu mmegombana naye, wewe kama Mkristo usipende kuweka vitu, patana. Hataki, maana kuna watu wana vichwa vigumu. Jirani yangu nisamee. Sikusamei wewe, ita mtu mwingine. Jamani, jirani yangu anisamee. Sikusamei. Jamani, watumishi wa Mungu nimeita huyu anisamei. Sikusamei. Kalale usingizi, achana naye. Atabeba dhambi mbili, ya kutokusamee na ya chuki, zote zinakuwa za kwake. Alafu anabeba mizigo miwili. Anabeba mzigo wa kukosewa, yani ule mzigo uliomkosea ulikuwa nao wewe, sasa umeshatua umemwekea. Alafu wa pili wa kutokusamehe. Ndio maana wewe muombe mtu msamaha, asikii ita watu, asikii ita watu. Ukimsalimia za asubuhi kimya, za jioni kimya, za asubuhi kimya. Wala kwenye maombi yako usilalamike, oh Mungu sasa namsalimia huyu, kinywa cha kwake. Huwezi kumlazimisha aongee. Haongei, songa mbele, umemaliza. Sema amen kama umenielewa. Bwana asifiwe. Lakini wewe usiwe chanzo. Na ndio maana Wakristo hatakiwi tuwe na vinyongo, hata kama umefanywa jambo baya kiasi gani. Maana pia kipimo cha Ukristo wako ni kuachilia yanayoshindikana kuachilika kwa mataifa, ndio kipimo chako wewe. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo 23, Yesu kuna maneno anayozungumza hapa juu ya watu wanaopiga makuhani madhabahuni. Mathayo 23:35 anasema hivi, Mathayo 23:35 anasema hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habeli yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amin nawaambia mambo hayo yote yatakuwa juu ya kizazi hiki. Anazungumza kwa habari ya watu wanaopiga watumishi kwenye madhabahu. Lakini pia ukisoma Luka 1:11 utaona habari ya Zakaria kule madhabahuni. Lakini jana pia nilisoma Wakorinto habari ya kuwatunza wale wanaoshughulika na madhabahu. Sasa tusogee hatua nyingine. Kila dhehebu la Kikristo linalomtaja Mungu wa kweli. Kwanza niseme, utatambuaje kwamba hawa watu wanamtaja Mungu wa kweli? Unajua tatizo la haya mambo ya kiroho, huwa mambo ya kiroho kuna watu wanayajumlisha na mambo ya kidunia, ya kibinadamu. Utajuaje kwamba mahali fulani anaabudiwa Mungu wa kweli? Lazima yafuatayo yawepo. Namba moja, lazima hilo dhehebu liamini utatu mtakatifu wa Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, lazima hilo dhehebu liamini ya kwamba wokovu unapatikana kupitia Yesu Kristo. Yaani ukitaka kufahamu kwamba hili dhehebu linafundisha habari ya Mungu wa kweli, kwa sababu gani? Wewe saa nyingine unasafiri unaenda mkoa fulani, mkoa fulani, unafika mahali unakuta dhehebu ulilozoea unaloabudia halipo, yaliyoko pale yote la kwako halipo. Je, uache kwenda kusali? Unasali. Lakini utajuaje kwamba hapa ni Mungu wa kweli? Utatambua haya ninayokuambia, ya kwamba kwanza linaamini utatu mtakatifu wa Mungu, lakini linaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye anayeokoa. Yaani hakuna mwingine anayeokoa wanadamu isipokuwa Yesu Kristo. Lakini jambo la tatu, lazima hilo dhehebu liamini ya kwamba Yesu anarudi mara ya pili kuhukumu dunia. Alafu hilo dhehebu lazima liamini juu ya ubatizo wa utatu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Liamini kwa swala la utatu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini hilo dhehebu lazima liamini ya kwamba wokovu sio mali ya mtu, wokovu sio mali ya dhehebu. Ukishaenda ukaona hivyo, ujue kabisa hapo ni salama kusali. Utasali, utamaliza, utaenda nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hayo madhehebu hayo yote, kila dhehebu ndani yake lina madhabahu tatu. Kila dhehebu, yaani kila dhehebu ndani yake lina madhabahu tatu, na hizo madhabahu zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kila dhehebu unaloenda ndani yake lina madhabahu tatu. Kila mhubiri atakayeleta injili hapa Bariadi kwenye mkutano uwanjani, huyo mhubiri anatembea na madhabahu tatu. Iwe ni mtumishi ameleta huduma mahali fulani au umeenda mahali fulani, ndani ya hapo ulikoenda ndani yake kuna madhabahu tatu. Nachomaanisha ni kwamba ukija hapa Lutheran kuna madhabahu tatu. Ukienda sijui TAG kuna madhabahu tatu. Ukienda sijui AIC kuna madhabahu tatu. Ukienda sijui Anglikani kuna madhabahu tatu. Yaani kila mahali penye dhehebu wanakuabudu watu katika ulimwengu wa roho, ndani yake kuna madhabahu tatu zinazotenda kazi kwa wakati mmoja. Akisimama mhubiri kuhubiri mahali, ndani ya moyo wake zinatenda kazi madhabahu tatu. Na hizi madhabahu zote zinatamani, zinahitaji, zinataka zikuhudumie wewe. Yaani zote katika ulimwengu wa roho zinataka zikuhudumie wewe. Kwa mfano, mtu akiingia ibada Jumapili, kama anasali hapa au unasali kanisa lako unalosali, ukishaingia tu ibadani Jumapili ukakaa ile unamshukuru Mungu, asante kwa kunifikisha, nimeingia ibadani, asante kwa neema yako, naomba Mungu siku ya leo sema na moyo wangu, sema na maisha yangu. Ukishasema tu amen, kitendo cha kufungua macho katika ulimwengu wa roho, tayari kuna madhabahu tatu. Kila madhabahu inasema nikuhudumie leo, kila madhabahu nikuhudumie leo. Kwa hiyo hata yule mhubiri atakayezungumza, ziko madhabahu tatu. Na ukishajua ya kwamba iko madhabahu inayotenda kazi, itakusaidia wewe kutofautisha ya Mungu na yasiyo ya Mungu. Ukienda kwenye mkutano wa Injili, itakusaidia kutofautisha ya Mungu na yasiyo ya Mungu. Ukifungua television nyumbani kwako, unafuatilia mahubiri ya wahubiri mbalimbali, utajua hapa ni la Mungu, hapa sio la Mungu. Na siku zote Kwa mtu yeyote aliyekomaa kiroho, yaani ukutana na mtu amekomaa kiroho, akwambia mimi nimekomaa kiroho, sifa ya kwanza kubwa na ya muhimu kwa mtu yeyote aliyekomaa kiroho, hiyo ni sifa kubwa, wala haina mjadala wala kikao. Sifa ya kwanza ni kuwa na uwezo wa kuchambua mafundisho na kuchambua huduma mbalimbali. Ukishakuwa na uwezo wa kuchambua mafundisho kwamba haya yanafaa, haya hayafai, hii ni huduma ya Mungu, hii sio ya Mungu, huyu anasema ya Mungu, huyu asemi ya Mungu. Ukishakuwa na uwezo ule, wewe umekomaa kiroho. Kama umeelewa sema amen. Lakini ukishakuta wewe ni kula tu ya Mungu, kula ya nini, kula, ukishaona hivyo bado. Hata mtoto aliyekomaa akila mchele akikuta jiwe anatema, tena anaweza akatema na mchele wote. Lakini ambako hajakomaa utalisha mawe kana meza, kana kabwa hapa, unakapiga ngumi huko kanatapika, unarusha tena mawe kanakula. Na kiroho ni hivyo hivyo. Mtu aliyekomaa mawe anatema, mchele anameza. Na neno ni hivyo hivyo. Yaani popote unakoenda, popote, hata kwenye television mahubiri yanahubiriwa pale, unapokea ya kutema unatema. Sio yote. Kwa mtu aliyekomaa amezi kila kitu. Yaani kama jinsi ambavyo mtu akila amezi mawe, hivyo hivyo. Ukuta mtu anameza mawe na anajua hili ni jiwe, huyo tuna mashaka naye. Lazima akili zitakuwa zimetangulia mbele au zimerudi nyuma. Anahitaji msaada. Bwana asifiwe. Kama unaelewa sema amen. Sasa kila dhehebu lina madhabahu tatu, kila mhubiri ana madhabahu tatu. Madhabahu hizi zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Madhabahu namba 1 ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kila dhehebu linalomtaja Mungu aliye hai kwa sifa nilizozitaja hapo nyuma, ya kwamba Utatu Mtakatifu, linaamini habari ya Yesu ndiye anayeokoa, linaamini habari ya neno la Mungu, linaamini habari ya Roho Mtakatifu, Mwana na Baba. Yaani kila dhehebu linalomwamini Mungu wa Utatu Mtakatifu aliyemtuma Kristo kuja kuokoa ulimwengu, ndani yake lina madhabahu ya Mungu aliye hai. Na madhabahu yenyewe mfano wake ndio hii hapa. Ukienda mahali popote kusali dhehebu lolote, unakuta kuna madhabahu iko hapa mbele, lakini wanaamini haya niliyoyasema, ile ndio madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa sifa ya hii madhabahu ya Mungu aliye hai, kwanza inamhudumia mtu yeyote, haimchagui. Haimchagui. Yaani yeyote atakayekuja inamhudumia. Akija mpagani kwa lengo la kuhitaji kumpokea Yesu, madhabahu ya Mungu aliye hai inamhudumia. Amekuja sio mtu wa imani nyingine, anahitaji kukutana na Mungu aliye hai, inamhudumia. Tena saa nyingine nimewahi kuona hata ukienda baadhi ya nchi kama ukienda maeneo kama Zanzibar au maeneo kama Mombasa, wapi humo, ukifika huko utashangaa kuna watu si wa Kristo, hawajabatizwa, lakini wako ibadani. Ukimuuliza vipi kubatizwa, anasema bado nipo pole pole tu, pole pole tu. Na madhabahu ya Mungu haimkatai. Sababu gani? Madhabahu ya Mungu inajua namna pole pole atabadilika mpaka mwisho anabatizwa moja kwa moja kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu haimchagui mtu, na ndio maana mtu yeyote yeyote anaruhusiwa kuingia kusali, yeyote yeyote. Na hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai, na ile iliyoko kanisani kwako ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Kwanza inamwakilisha Yesu, na sifa kubwa ya Yesu, Yesu anawapokea watu wote, wala Yesu si wa Wakristo tu. Maana kuna watu wanafikiria Yesu ni wa Wakristo tu. Mtu anakuwa Mkristo baada ya kuamua kumfuata Kristo. Maana yake Yesu si Mkristo, Yesu ni Kristo. Kama Yesu ni Kristo, wewe ukimkubali ndio unafanyika Mkristo. Mpagani akimkubali anafanyika Mkristo, Mhindi akimkubali anafanyika Mkristo. Kwa hiyo madhabahu ya Yesu inampokea yeyote ajaye kwake. Kama umeelewa sema amen. Hiyo ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kila dhehebu linalohubiri Utatu Mtakatifu, liwe si namna gani namna gani, na madhabahu ya Mungu aliye hai. Hiyo ni madhabahu namba 1. Madhabahu namba 2 ni madhabahu ya dini ya hilo dhehebu. Madhabahu namba 2 ni madhabahu ya dini ya hilo dhehebu. Nikitamka hivyo inaweza ikaeleweka. Maana ningesema tu kwa kifupi, madhabahu ya dhehebu au madhabahu ya dini. Kila dhehebu lina madhabahu ya dini ndani yake. Madhabahu namba 3 ni madhabahu ya huyo kiongozi wa hilo dhehebu. Sasa hizi madhabahu zinafanya kazi hivi. Madhabahu ya Mungu aliye hai inapokea watu wote. Madhabahu ya dini inachagua. Madhabahu ya kiongozi wa dhehebu inaweza sasa, inawezekana hata akawa na madhabahu haijui, lakini anayo. Maana unajua si kila mtu anayejitambua. Kama hawa watu walikuwa wanamwabudu Mungu asiyemjua katika Matendo ya Mitume, Paulo anasema kuna watu ndani yao wana roho nyingine lakini hajui. Yaani anaona tu ni roho ile ile siku zote. Kama mfalme Sauli. Sauli alikuwa na mapepo alafu hana habari. Watumishi wake ndio wanamwambia, mzee una mapepo. Mmejuaje? Anamwambia una roho chafu wewe. Hebu ita mtu akusifu uone. Na kweli alipoitwa Daudi akasifu, maroho machafu yakatoka. Yaani unaweza ukawa na roho ndani usijue. Na unaweza ukawa na madhabahu fulani usijue kwamba ni madhabahu. Sasa madhabahu ya dini na ya mtu na ya Mungu aliye hai huwa zinafanya kazi zote kwa pamoja. Yaani unaposema tu nataka nikasikie neno la Mungu kupitia TV, akisimama tu mhubiri pap kwenye television akaanza mahubiri, madhabahu tatu zinafanya kazi, ya Mungu, ya dini na ya kwake binafsi. Na ndio maana unasikia mtu anakuambia, mpendwa, ukiungana na madhabahu yangu lazima utoboe kimaisha, ya kwake. Bwana asifiwe. Na akikwambia hivyo si kwamba anakutania, kweli ni ya kwake. Sasa ameijengaje? Anajua yeye. Na mwingine anakuambia, mpendwa, ukija kwetu lazima utainuka juu. Hiyo ni madhabahu ya dini. Yaani haya maneno ukiyasikia, chambua tu kimadhabahu, basi unapata majibu. Na hata kuna watu wengine wanasema, jamani, mimi tangu nimejiungamanisha na madhabahu ya mtumishi wa Bwana, mtume na nabii, yani nimenunua gari, hakika madhabahu yako baba sio ya kuchezea. Ukishaona hivyo, andika umekwenda na maji. Alafu ngoja niwaambie, unajua Biblia haijakosea, inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa huyapati nje ya mafundisho. Yaani maarifa yako ndani ya mafundisho, sio nje ya mafundisho. Unajua mtu akisema omba kwa jina la Mungu wangu, ni kama anakufanya wewe mshirikina. Yaani ukisikia mtu anakuambia omba kwa jina la Mungu wangu, yaani na hili likujenga kwenye maisha yako. Hata umeenda kwenye mkutano, amekuja mtumishi hapa akafanya miujiza mpaka anaita mti unarukaruka ti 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 ti. Akwambia omba kwa jina la Mungu wangu, mwambie Mungu wako nenda naye tu. Biblia inasema mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana enendavyo, katika Mithali. Yaani mjinga yeye anaamini kila kitu, lakini mwenye busara anapima mambo. Ngoja nikufafanulie hivi. Tangu Yesu amekuja duniani, majina yote yamefungiwa humo. Yote. Yote. Ndio maana kwambia mtu omba kwa jina la Mungu wangu, kataa. Kwa sababu gani? Unajua hata ukisoma Biblia inajieleza vizuri tu. Kipindi cha Nabii Eliya watu walikuwa wanasema Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, Mungu wa fulani. Kwa nini walikuwa wanasema Mungu wa Eliya? Walikuwa wanasema Mungu wa Eliya kwa sababu watu walikuwa wanaabudu mamiungu, mabaali yale. Alafu Eliya anawaeleza habari za Mungu aliye hai. Wanamwambia hakuna kitu bwana, mabaali ndio Mungu. Anambia hapana, hii ni mamiungu. Anambia hapana. Sasa Eliya akawaambia, si mnataka mjue nani ni Mungu? Si mnamwamini Baali? Na mimi simwambia Bwana ndiye Mungu. Sasa leo niwadhibitishie yupi Mungu. Akatengeneza madhabahu, moto ukashuka. Moto uliposhuka watu wakasema, tumeamini.
Kama Baali alishindwa kuteremsha moto, basi huyu Mungu wa Eliya ndio Mungu wa kweli. Kwa hiyo watu wa Agano la Kale wa kipindi kile kule Samaria, wakitaka kutofautisha Mungu wa kweli na miungu mingine, wanatumia neno Mungu wa Eliya. Kwa sababu gani? Mungu alijifunua kupitia Eliya. Lakini Agano Jipya Mungu hajajifunua kupitia Eliya, hajajifunua kupitia Musa, hajajifunua kupitia nani? Amejifunua kwetu kupitia Yesu Kristo aliye hai peke yake. Na ndio maana leo tunaomba kwa jina la Yesu tu. Hakuna cha kusema na ili ujue majina mengine hayana kazi. Kemea pepo, sema kwa jina la Mungu wa Eliya toka, utachanwa chanwa vipande. Na Yesu mwenyewe alisisitiza, ni kama alijua ya kwamba watakuja watu watasema ombeni kwa jina la Mungu wangu, kwa jina langu. Alisema lolote mtakaloomba kwa jina langu hilo nitalifanya. Akasisitiza tena, nawaambia lolote mtakaloomba kwa jina langu. Yaani leo tumepewa jina moja tu. Hakuna cha kusema si Mungu wa Eliya toa pepo, Mungu wa Eliya toa pepo. Ameshajifunua kupitia Yesu. Wewe umeshaambiwa sasa hivi dunia imebadilika. Kuna analogy na wewe unataka kubaki humu humu. Utashangaa kama ni TV haishiki network. Hata maisha ya kawaida tu. Kuna wazazi wengine wanatesa watoto wao bure. Eti mtoto wako anakuambia mama, naomba hela nauli niende shuleni. Unaambia sisi zamani tulikuwa tunatembea na miguu. Sasa ni zamani sasa. Leo kuna bajaji, kuna toyo, kuna baiskeli, kuna pikipiki, kuna magari. Alafu naambia hizi kilomita 2, mwanangu sisi tulikuwa tunaenda kilomita 7. Baba viatu vimeisha, sisi tulikuwa tunatembea peku. Ukishaona hivyo wewe unahitaji maombi ya deliverance. Sasa utajuaje ni madhabahu gani imefanya kazi? Ukienda Lutheran kuna madhabahu ya Mungu, ya dini na ya mtu. Ukienda TAG hivyo hivyo, madhabahu ya dini, ya Mungu na ya mtu. Ukienda sio Anglikani hivyo hivyo, ya Mungu, ya dini na ya mtu. Kwa sababu gani? Dini ni utaratibu wa wanadamu kumtafuta Mungu, na wokovu ni utaratibu wa Mungu kutafuta wanadamu. Na madhehebu yote unayoyaona duniani, hakuna hata dhehebu moja ambalo linampeleka mtu mbinguni. Yote yameanzishwa na wanadamu. Yaani madhehebu yote waanzilishi wake wanafahamika yote. Na huwezi kusema dhehebu hili ndio la 100% litanipeleka mbinguni. Ndio maana mtu yeyote aliye na Yesu ndani ya moyo wake, madhehebu hayamtishii. Yeye anachoangalia neno la Kristo aliye hai. Kama umeelewa sema amen. Sasa utatambuaje madhabahu fulani imemhudumia mtu? Amekuja mhubiri amesimama pale amechapa injili, chapa injili, chapa injili. Saa ya kutoka ndio utapata majibu. Saa ya kutoka utasikia watu wanagawanyika mara tatu. Mwingine anasema leo Mungu amesema na maisha yangu. Huyu amekutana na madhabahu ya Mungu aliye hai. Mwingine anasema hii ibada ya leo imechelewa. Tulizoea lisali moja tumeshatoka. Yaani tumecheleweshwa jamani. Yaani alafu mhubiri anahubiri, anarukaruka. Alafu mbaya zaidi anaombea watu ndani ya ibada wanalipuka. Huu sio utaratibu wetu. Huyo ni madhabahu ya dini. Mwingine atasema why mi hata angehubiri nani hainiingii, ila angehubiri fulani fulani. Yaani hiyo inapenya mpaka moyoni. Ujue wewe una Mungu na madhabahu ya mtu. Sijui mnaelewa mpaka hapo. Muulize mwenzako wewe vipi? Yaani kuna mwingine anasema hata akiingia ibadani, yaani ile saa ameshasali. Mungu asante kwa kunisaidia kufika, labda nikigeukia video mtanielewa. Madhabahu hiyo hapo, mimbara ile pale, mhubiri amekaa pale. Mungu asante, nimefika ibadani, sasa ni saa njema, asante umeniamsha salama. Akiinua macho anaangalia nani leo anahubiri? Alalala. Huyo tena. Yaani uwi hata ningebaki tu nyumbani. Ukishaona hivyo, wewe una madhabahu ya Mungu aliye hai. Yaani wewe umekutana na madhabahu ya mtu.
Lakini kwa mtu aliye na madhabahu ya Mungu aliye hai na anayekutana na madhabahu ya Mungu aliye hai katika ulimwengu wa roho, akiingia kanisani haangalii nani anahubiri, anaangalia leo Mungu atasema nini na maisha yangu. Iwe anayehubiri anamjua, amjui, amemuona mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anasema Mungu sema na moyo wangu. Ujue huyo ana madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama umeelewa sema amen. Lakini kuna wengine wana madhabahu za mtu, yani anaenda kanisani kwa sababu ya mchungaji fulani, mwinjilisti fulani. Na ukitaka kujua hana madhabahu ya Mungu ndani ya moyo wake, utashangaa mchungaji akihamishwa na yeye anahama. Kwani umehama? Wamemhamisha mchungaji. Kwani unahama? Mchungaji amehama. Sasa amehamia wapi? Nasikia sasa hivi amehamia katikati hapo, sijui ni kijiji gani kinafuata hapo. Kwa kweli mimi ninahama na mchungaji. Mtu wa namna ile mimi ningemuunga mkono kwa kitu kimoja. Kama amehama na mchungaji, mchungaji akifa naye aunganike kaburini, wawe wawili hapo. Hapo ndio unakuwa umehama jumla jumla. Si mnanielewa watu wa Mungu? Bwana asifiwe kama tuko pamoja. Mwingine unamuuliza kwa nini uendi kanisani? Yaani mchungaji alinikwaza, kuna neno aliloniambia, yaani sina hamu ya kwenda kanisani. Kwa nini uendi kanisani? Mzee wa kanisa namdai. Nikimwona pale mbele amesimama anakazia kitu, roho yangu inawaka moto. Mimi siendi. Wewe ujue una madhabahu ya Mungu aliye ndani yako. Wewe una madhabahu ya mtu. Kwa sababu gani? Labda niondoe ujinga wa kiroho na ushamba wa kiroho. Kuna watu hawajui ya kwamba kanisa sio la askofu, sio la mchungaji, sio la mwinjilisti, sio la mhubiri, wala hakuna askofu aliyekufa msalabani, hakuna mchungaji aliyekufa msalabani, hakuna mhubiri aliyekufa msalabani. Kanisa ni mali ya Yesu aliyekufa msalabani. Kwa hiyo ukija kanisani njoo kwa ajili ya Yesu, usije kwa ajili ya mwanadamu. Kama umeelewa sema amen. Mwambie mwenzako acha ujinga wa kiroho, hasa wewe. Mwambie hasa wewe. Maana kuna mtu eti akanyagi kanisani kwa sababu ya mtu. Kanisa ni mali ya Yesu. Ndio maana wachungaji wanakufa kanisa halifi, maaskofu wanakufa wanazikwa kanisa halifi, wahubiri wanakufa wanazikwa kanisa halifi. Kwa sababu gani? Mwenye kanisa yuko hai, anaitwa Yesu aliye hai. Kama umeelewa sema amen. Wakati mwingine kuna kitu watu hawajakijua. Unaweza kuta anasimama mhubiri, utatambua tu madhabahu gani iko ndani ya moyo wake. Na hii itakusaidia sasa. Sijasema kwamba ukiona hivyo useme huyu mhubiri hajakamilika. Neno la Mungu kila mtu na upeo roho Mungu aliyompa. Lakini kuna wengine wana upeo wa ziada ambao umetokea upande wa kushoto, wa kulia, wapi mambo yanaenda. Kuna mwingine akisimama madhabahuni, wapendwa, nina mke mzuri sana. Katikati yenu wote wanawake mlioko hapa, hakuna anaweza kumfikia mke wangu. Mke wangu nikimleta hapa ni bomba. Kwanza hapa nina picha ya mke wangu. Hapa nilipofika kama si mke wangu. Nakupenda sana mami. Mwah. Sasa watu wakiona vile wanasema huyu naye anasifia mke wake, sijui nini, sijui nini. Ngoja nikwambie, Yesu amesema mwenyewe, mtu huyanena ya ujazao moyo wake. Kama moyoni amejaza madhabahu ya mke, anaelezaje habari za Yesu? Maana mtu hawezi kuongea ambacho hakiko moyoni. Si Yesu amesema mtu huyanena ya ujazao moyo wake. Aliyejaza neno ataeleza neno, aliyejaza elimu ataeleza elimu, aliyejaza vyeo ataeleza vyeo, aliyejaza utajiri ataeleza utajiri. Yaani akisimama madhabahuni anaweza kuchukua dakika 10 mpaka 15. Anasema mimi nimeenda Marekani, nina magari 7, mnaponiona hapa sina njaa ndogo ndogo. Mimi nina mtoto wangu yuko chuo kikuu, mtoto wangu mwingine juzi Nimeoa mzungu, mke wangu ni mzuri, yani hapa alipofika ninavyopendeza, kama sio mke wangu. Ukimwona hivyo wala usimchukie wala usimkasirikie, anazungumza yaliyojaa moyoni. Akimaliza hapo si atahubiri hayo ya kwake ya magari na mke wake apeleke huko, wewe ondoka na neno. Kwani lazima ukila ule kila kitu mezani, hata kama vimewekwa vitu 100, sio lazima ule vyote. Maana hata kwenye harusi kuna watu wanajaza mpaka sahani inakosa pa kuweka manani yale makabichi kabichi yale. Hata vile sijui niweke kwenye mfuko. Sio lazima kila kinachosemwa ubebe, pima. Vile vinavyofaa peleka. Haya, anasimama mhubiri mwingine anasema, ukija hapa kwangu, ukikanyaga kwenye dhehebu hili, lazima uinuke kiroho. Hayo muachie. Alafu pia saa nyingine maskini ya Mungu ni ushamba wa kiroho. Kwa sababu gani? Unajua kuna mtu hajajua kwamba mke ni mzuri kwake, sio kwa watu wote. Ndio maana hajaolewa na watu wote. Ameolewa na yeye kwa sababu ni mzuri kwake. Sasa mtu hilo hajajua kwamba ni mzuri kwake, ndio maana amemuoa. Tena saa nyingine hata akija sasa, ndio huyu. Akitembea yuko kama anarudi nyuma, yani. Sasa anasema ni mzuri kuliko wote kwake. Ndio maana kuna mambo usije ukayaona ni mazuri kwako ukafikiri ni mazuri kwa watu wote. Sasa ukimwona naye anazungumza vile, ujue wanasema watu wa saikolojia, kila mwanadamu ana kaujinga kake. Inawezekana yeye ndo kaujinga kake yako. Maana saa nyingine hizi madhabahu zina siri hapa sana, usione hivi. Unaweza kusimama hata mtu hapa akamwambia, mke wangu ametuma salamu sana, amesema niwasalimie sana, amesema anawapenda sana, ameninyoshea nguo. Kumbe alipoondoka aliambiwa unaenda. Ndio maana madhabahuni pa Mungu sio pa kueleza fahari za mwanadamu, sio pa kueleza nimesoma nafanyaje na nini, niko wapi na nini, nina nafasi gani na pesa gani. Hapa madhabahuni tunaeleza habari za Yesu Kristo aliye hai. Kama umeelewa sema amen.